Sura ya mtaa wa Njiru hapa jijini Nairobi inaendelea kuimarika kutokana na vijana eneo hilo kuasi uraibu wa mihadarati na kukumbatia soka. Beki wa zamani wa Harambee Stars Julius Owino ni mmoja wa wadau wanaokarabati sura ya Njiru kutumia akademia kwa jina Leventis United. Mhariri wetu wa michezo Julius Juma na taarifa ya soka ya sura.
Akademia ya soka mtaani Njiru hapa jijini Nairobi na nyumbani kwa makumi ya wachezaji chipkizi, Leventis ni kitovu cha talanta ambacho kinasafisha sura ya mtaa ambao awali ulisheheni utundu na utovu wa maadili miongoni mwa watoto.
Ilikuwa ni kubadilisha environment ya hapa. Juu hapa kulikuwa nyakati ilikuwa ni mambo ya uhalifu ilikuwa nyingi na kulikuwa pia na talent. Sasa nikaona ya kwamba juu kila mtu anapenda ball, tukikuja na hii idea ya ball naona tunaweza kubadilisha hii area.
Vijana walikuwa sana idle. Sasa tukaamua sisi kama mafoma wachezaji tukasema hapana, acha tuunde timu hapa, vijana wasije wakawa idle, wakaanza kuingilia mambo mengi ya madarati.
Safari ambayo kiungamwana chake kilifukiwa mwaka 2013 haijakuwa ile ya lele mama, anavyosimulia Julius Owino almaarufu Awilo, beki wa zamani wa Harambee Stars na mwanzilishi wa Leventis.
Ni ngumu juu hapa tuna mdhamini, ni kujitolea. Na unajua hii group vile unaiona ni kubwa, wengi kuna watoto wako shule, kuna hapa kuna niko na wachezaji watatu wako na familia, kuna wale wametoka shule, hakuna mahali popote wanategemea, na sisi pia hatuna mdhamini. Kwa hivyo tunaomba sana wale tayari wamekuja wakakaa hii area eneo na tayari wanaona kuna zile vitu tunafanya, sisi tuna need tu support yao, mtu yote tu.
Kuna mipira kidogo, hatuna mipira ya kutosha, equipment pia, cones, bips, hizo pia ni changamoto tunapitia. Pia kiwanja, unapata tuna kiwanja moja na pia kuna watu wengine wanataka kutumia.
Lakini licha ya changamoto, visiki na vigingi, familia hii haijakosa sababu ya kusherehekea. Kwa sasa wakipiga lele kwa wadau kuashiria kuwa ngoma imeanza na wanaalikwa ukumbini.
Hapa tukianza hapa tulikuwa na timu moja, saizi timu ziko hapa 7. Kwa hivyo inamaanisha tayari tumebadilisha kitu kubwa sana. Kama tulianza na timu moja hapa eneo na saizi timu ziko 7 saizi hapa. Kwa hivyo hii kiwanja hapa mi naanza mazoezi hapa saa 9 naachia wengine, naachia wengine.
Niliingia Leventis 2017 na ilipata kama nimeacha mpira. Niko nimetoka high school na nilikuwa tu nimekufa moyo.
Maboi wengi hapo ulikuwa unapata wengi wameshika wako kwa barabara, wengine wako madawa. Lakini tangu Awilo akuje huku 2013 imekuwa rahisi kwetu juu ametusaidia.
Japo hana njama ya kumuua mgala, Awilo anawataka wadau kuwa na nia ya kweli kuikuza soka ya taifa badala ya maigizo.
Talent iko kila pahali. Ndio maana yake mimi pia nahimiza ya kwamba hata national team yetu makocha wasiangalie tu hizo timu ziko Premier League, wafike mpaka mashinani. Nitasikia raha sana juu kwa hizi ma counties. Nikikumbuka ile nyakati Fabish alikuwa hapa, alitembea na akapata wachezaji wazuri mashinani. Maana yake tunaomba hata federation ya kwamba weke structures ya kwamba wale makoches wako mashinani, hata kama wanaweza kupata hela kidogo tu, juu hao ndo wanafanya nini, wananurture talent wakiwa the young age. Kwa hivyo wapate support kutoka pia kwa federation, itakuwa kitu moja poa sana.
Awilo aliwahi kuiongoza Gor Mahia kama nahodha hadi Januari mwaka 2011 alipofurushwa, tukio ambalo lilimchochea kuasisi akademia ya Leventis. Nikiripotia runinga ya TV47 michezo, mimi ni Julius Juma.